Tunaelezwa kwamba Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania Tantrade imepongezwa na watu wenye ulemavu wa kutoona kwa kuwajengea uwezo wa kuwa wajasiriamali wanaojitegemea na kuchangia maendeleo ya taifa.
Pongezi hizo zimetolewa na wahitimu wa kwanza wa mafunzo ya kushona nguo kwa wasioona yaliyofadhiliwa na Tantrade na kuendeshwa na mkufunzi mwenye ulemavu wa kuona Abdalla Nyangarika wakati wa mahafali yao yaliyofanyika katika viwanja vya Tantrade barabara ya Kilwa jijini Dar es Salaam.
Serikali, makampuni na watu binafsi, kwa watu wenye uwezo. Sisi hapa tumeshahitimu na hatuna nyenzo za kufanyia huko tunakoenda. Ina maana sasa hivi tumepewa vyeti, kwa hivyo tutaenda kaa kwa sasa hivi tukiwa bado hatuna chochote cha kufanyia. Tunachoomba tu ni msaada kwa yoyote ambaye mwenye uwezo anaweza atusupport sisi tupate nyenzo kwa ajili ya kuweza kuendeleza ujuzi tuliokuwa tumeupata kama tulivyokuwa tumesema kwenye risala.
Asiona naweza akashona kweli? Akaambia mimi mbona nimeshona, mtashindwaje ni? Tukamwambia wewe ulikuwa unaona kidogo kidogo, ndio maana ulikuwa unashona. Kila una umri unavyozidi kwenda ndo mwanga unapotea potea. So kweli mimi sishoni kabisa. Tukamwambia tuingie mzigoni. Kwa hiyo sisi wasioona kwanza, kwa hiyo akili yetu ndio msingi mkubwa wa maisha kuliko kitu kingine chochote. Kwa hiyo tunaweza kushona na tunaweza kufanya jambo lingine lolote.
Mtu asiyeona anaweza kufanya kitu chochote. Kama mimi hapa naweza kushona, naweza kusuka, naweza kufanya vitu vya aina mbalimbali vinavyohusu kazi za mikono.
Nguo ni sekta ya kipaumbele kwa Tantrade na kwa taifa. Lakini pili, tuna wajibu wa kusaidia vijana wa nchi hii waweze kujiendeleza na wenyewe kuchangia kiuchumi katika uchumi wa nchi yetu. Lakini tatu, tunaamini kabisa kama walemavu tunawajibika kama taasisi, lakini kama binadamu kuwasaidia waweze na wenyewe kusimama wenyewe na kuweza kuzalisha.
Hata hivyo, Tantrade imejitolea kuwapatia mafunzo pekee. Jamii na asasi nyingine zimeomba kuwasaidia kupata nyenzo za kazi kama vile virahani na mitaji ili ujuzi walioupata uweze kuwasaidia kujitegemea na kuchangia maendeleo. Mimi ni Faraja Kiongole, Channel 10, Dar es Salaam.
Mkazi wa Arusha.